Kamanda polisi jamii kata, ilikuwa ni jana usiku kwenye saa 6:30 hivi nilipigiwa simu na polisi jamii wa Katundu huku kwamba kuna jamaa ametuzidi nguvu, amekuwa mbabe. Na mimi wakasema chukua pikipiki haraka sana. Nachukua pikipiki kuja, kaja haraka haraka nikamkuta hapa amevimba, amekunja ngumi, anataka kuwapiga. Nikamtuliza tuliza, akatulia. Kaenda chumbani kwake pale, nikamwambia kaa hapo kibarazani. Nikamwambia relax kabisa. Akaniambia hawa siwaamini, hata nikiingia ndani wataniua. Nikamwambia hawezi kuua, na mimi nimeshafanya nini? Nimeshakuja. Ndani kuna nini? Akaniambia hamna kitu chochote. Nikamwambia mbona kuna harufu kali? Akasema hamna chochote. Nikamwambia sasa, kwa sababu sisi haturuhusiwi kuingia kwenye vyumba vya watu, inabidi nimpigie mkuu wa upelelezi. Mkuu wa upelelezi akaniambia nimpigie polisi kata, polisi kata akaniambia niko karibu. Muda nzuri, muda mfupi kama nusu saa, polisi kata akawa amefika. Ndio wakavunja ule mlango wakaingia ndani. Kuingia ndani ndio tukakuta hali iko hivyo. Yaani walikuwa hawamshuki, ni mtu mzuri. Kwanza ni kijana ambaye ni sharubaro, unamuona huyu hakuna mtu akumuhisia kwamba anaweza kuwa na tabia za ajabu ajabu kama hizi. Kwanza tunashangaa huyu mkojo ameukojoa lini? Na ni mkojo ni mwingi, mtu ambavyo vya kufanya nini? Vya kushangaza. Alafu mtu anakuja usiku anawasha feni, anavaa barakoa, analala humo. Ni vitu ambavyo vinashangaza watu. Watu walifika hatua akasema labda huyu akili zake hazipo sawa, lakini yuko sawa.
Hili tukio, huyu kijana anaitwa Laiza, mimi niliandika kama Laiza. Huyu kijana alikuja kutafuta chumba hapa tangia tarehe 28 mwezi wa pili, akawa amelipia kodi ya miezi miwili. Alipolipia kodi ya miezi miwili, hela yake ilipoisha, akawa sasa tunavutana vutana. Inapofika hela ya kulipia kwenye mwezi wa tano, akadai kwamba analipia mwezi mmoja, hawezi akalipia miezi mitatu, ameshapata chumba sehemu nyingine. Basi sasa tukaanza kuvutana vutana, tumevutana sana, ikafikia pahala mimi nikawa nakuja nampigia simu ananiblock, nikimpigia simu ananiblock. Mara ya mwisho mimi nikapata sasa taarifa kwa wapangaji wenzie, wanadai kwamba hapa kwenye hiki chumba cha Laiza kuna harufu mbaya sana, na yeye mwenyewe hapatikani, anakuja saa 8 za usiku, anatoka saa 10 alfajiri. Ikawa ni mwendelezo wa hivyo. Hatimaye mimi siku moja nikafanya maamuzi, nikanunua komeo nikaweka, kwa sababu mlango una kitasa. Nikanunua komeo nikaweka kufuli, lakini nilipoweka komeo na kufuli nikajua kwamba atakapokuta komeo na kufuli atanifuata ili tuongee. Lakini alivyokuwa mkaidi akavunja komeo akaingia akaanza kuwa analala humo mahali hapo, lakini ile hali ikaendelea. Ndipo nilipochukua maamuzi nikaenda kwenye uongozi. Nilipofika kwenye uongozi nikampa namba ya uongozi, kiongozi nikampa namba yake mtuhumiwa, lakini akawa anaongea kwa kuongopa, anasema nakuja nakuja, haonekani, nakuja nakuja, haonekani. Hatimaye mpaka siku ya jana ilikuwa kwenye saa 7 kasoro dakika 20 nikapata taarifa kwamba ameingia. Alivyoingia mimi nikapiga simu kwa polisi jamii. Polisi jamii wakaja. Walipokuja tukijua kwamba labda yumo ndani, kumbe tayari akawa ameshaondoka. Alivyoondoka sasa tukawa tunapiga hodi. Tumepiga hodi hodi, hafungui mlango. Baadaye polisi jamii tukasema labda tutikise sana hicho kitasa. Tulipotikisa kitasa kikaachia, tukaingia tukakuta kuna maajabu kama hayo, machupa ya mikojo, mabeseni, sijui ni mavi, sijui ni vitu gani hivyo vilivyoonekana hapo. Basi baada ya hapo sasa, yeye mtuhumiwa tumpateje? Tukimpigia simu apokei. Baadaye ndio kuna mpangaji mwingine hapa akampigia simu. Alivyompigia simu ikaita mara ya kwanza kupokea, mara ya pili akawa amembipu. Alivyombipu akamwambiaje, we Laiza, mbona chumba chako kiko wazi? Mtuhumiwa akashtuka, kiko wazi eh. Basi baadaye sisi tukawa tumekaa tumejificha mahali fulani. Baadaye kweli akajitokeza. Alipojitokeza, tuna polisi jamii asivyokuwa na adabu, akajifanya bouncer, akaanza kushikana nao. Katika kushikana nao, nikaona huyu sasa atatuzidi. Nikamwambia polisi jamii mwingine kwamba piga filimbi, nzengo ijae akamatwe. Kwa kweli tukachukua hatua kama hiyo, kwa kweli akawa yuko chini ya ulinzi, akawa.
Kufuatana na huu utaratibu tulishajiwekea utaratibu, Maeneo yote tuseme halmashauri ya mji huu nishajiwekea wapangaji wenye nyumba, wenye miji, kila anavyopokea mpangaji aweze kuja na barua kutoka sehemu alikokuwa, ili ndiye ahamie huku, ailete kwa viongozi, kwa balozi au kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ili abaini alikotokea kwamba kulikuwa na matukio gani. Sasa kama hili inawezekana, kama amefanya tukio hili ameshafanya labda sehemu zingine na zingine na zingine, hata kama atahama hapa tu kutoka katika mtaa huu akaenda sehemu nyingine, inapashwa, siwezi kumpa barua kwa matukio haya, au kama nitakuwa nani, viongozi lazima nitawajulisha kwamba angalia, huyo msimpokee kwa sababu ana tabia mbaya ambayo ni ya hivi na hivi na hivi. Lakini wenye nyumba sasa hivi wanachukua misimbazi wao, wanapangisha watu ambao wanaowajua. Na sisi tukio likitokea kama hilo, hususa hata mji huo tunaweza tunaupiga faini kwa ajili ya kuleta mtu ambaye hajulikani na ambaye hana barua. Lakini kama angelikuwa amefika na barua, nafikiri hiyo ingelikuwa ni kwamba ni usalama, ametoka sehemu fulani aende. Inawezekana hata alikokuwa anapanga sehemu zingine alikuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana hatuwezi kubaini tabia kwa sababu yeye alimpangisha, na ndio maana nikasema kwamba kila anavyokuja wapangaji aje na barua kutoka sehemu fulani ndio tumpokee katika mtaa fulani, kupunguza wizi, kupunguza ujambazi, kupunguza namna matukio kama hayo mwandishi ulioyaona mikojo na nini, yani yangelikuwa yamenani, tungekuwa tumemaliza swala hilo. Kwa hiyo hata mimi kwa wananchi wa namna hiyo itanilazimu nifike kwa mwenye nyumba ili niweze na kikosi changu tuweze kumpa adhabu, kwa nini alipangisha mtu bila kujulisha hata balozi wala nini, ili tuondoe tatizo hili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.